Yaani mtoto wetu uliuza.
Wapi?
Uliuza mtoto wetu.
Wapi?
Nani? Nani?
Wapi?
Uliuza mtoto wetu.
Mtoto wapi?
Shida yako ni gani?
Ako wapi Joy?
Wewe bwana, unajua mimi ni nani?
Joy ako wapi? Joy ako wapi?
Huyu sitakuachilia.
Wewe bwana.
Nataka mtoto wetu.
Nani?
Nataka mtoto wetu.
Shida yako ni gani wewe?
Wewe.
Shida yako ni gani? Si useme mtoto ako wapi?
Sasa mnataka kwa sasa nibadilike.
Si useme mtoto ako wapi nani?
Au mnataka aje?
Nani? Wacha kutuzungusha hapa hivi.
Wewe bwana, mnataka aje?
Nani?
Siwezi.
Nani? Hakuna mahali unaenda.
Siwezi.
Madam tulia.
Hakuna.
Mtoto wetu. Joy ako wapi?
Oya.
Nani, si useme tu ulipeleka wapi msichana wa wenyewe?
Mtoto mgani? Wachana na yeye, hakuna.
Msichana.
Wachana na huyu. Wachana na yeye.
Unatoroka, si ndio? Nani? Chukua kamera ukuje, chukua kamera ukuje. Chukua kamera.
Mama, tulia, tulia, tulia. Tulia, tulia mama. Eh, tulia guy. Pole pole guy.
Amina, nilikupenda, sikujua utauza mtoto wetu.
Ah, sasa mmerudi tena, nilitaka nishaenda.
Ah, ulidhani tumeenda madam. Amekwambia ukweli?
Hajaniambia, anashinda akinizungusha akiniambia mtoto ako karibu, mtoto ako wapi.
Mtoto ako wapi?
Wacha nikuambie, kuko na kitu natusunguza nayo.
Kulinga. Ehe.
Mtoto kampeleka kazi, na hiyo kazi hata hatumi chochote, na tena hatuongeagi na yeye. Nawezaje kufiri vizuri saa ile ninasikia mtoto wangu simuoni na ninamuwaza.
Mimi nilisema ya kwamba sasa unaniachia mama.
We, usiamshe hasira zangu.
Ukataa kuniambia ukweli, nitapandisha hasira.
Mama sasa.
Niambie ukweli, uniambie mjukuu wangu ako wapi, ndio hasira zangu zitulie.
Juu mtoto hajakufa. Sijasikia kana kwamba mtoto sijasikia kana kwamba mtoto amekufa, sijasikia kwamba mtoto ametekwa nyara.
Lakini ametekwa nyara, si ndio? Hi guys, tumepiga gumzo na mam kidogo, so tumerudi. Jamaa amenilindia huyo sana. Mam, this is the time. Riki, niletee huyo jamaa. Due to the respect of mam, unaitwa Silas.
Yeah, naitwa Said.
Silas, mam, sitaki kukua hapa. Nataka niwapee space ndo aongee. Director, set camera na utoke hapo. Sawa? Bro, ongelesha mama.
Sawa.
Set tu camera, uache wawili peke yao. Kaa hapa. Shikia mam simu. Hii simu hata ningekuwa watu nilisema mnibaie mic. Tafadhali simu moja ni bless na mic niache kuhangaika na simu. Sijui simu ndaiweka wapi.
Leta.
Sitaki ushike hii simu. Unaweza toroka na simu yangu. I don't trust you.
Pea mam, pea mam.
Mam, mam ishike hii simu. Ishike tu hivi hata mam ishike tu hivi hivi tu.
Sawa.
Hivi tu. Ishike tu hivyo tu. Usichoke, ishike tu kwa mkono tu hapo.
Sawa.
Usichoke mama.
Sawa.
Na tafadhali. Mam.
Tuachie mam tuongee.
No, useme ukweli nani?
Nijue nitasema ukweli wangu wote yenye nimemwambia, narudi kumwambia tena ingine ukweli.
Mwambie ukweli.
Yeah.
Mam, muulize maswali.
Yeah.
Sawa sawa.
Ikishindikana niko tu hapa kuongea na polisi.
Polisi.
Nani?
Sawa.
Set hiyo kamera, toka hapo direct. Hivyo, set hivyo na utoke hapo. Set hivyo na utoke hapo. Give them time, ma'am. It's your time now.
Sawa. Hebu nikuulize Silas. Kutoka uchukue ile msichana umpeleke kazi yule wa mjukuu wangu. Kwani kulienda aje mpaka simu anipigiangi? Kwani makosa ilikujaje? Ni kama nilikukosea ndio hutaki huyu mtoto nimuone, ama nilifanya nini? Ama kukupatia msichana wangu ndio ilikuwa makosa kubwa, nilikula mali yako.
Hapana, sio hivyo mama. Msichana mchukuu wako sikuwa na ubaya na yeye, na si ati nimemuuza ama nimempeleka wapi. Msichana alisema anataka kwenda kazi ya nje. Juu aliona nikiwa napelekanga watu wengi, wasichana wengine. Yeah. Sasa nikamshughulikia, nikasema nimpeleke aende kazi. Sasa kwa ile harakati ya kumpeleka kazi, si nikaenda nikakuja na fomu tukajaza. Na pia uliona hiyo fomu ukaijaza.
Najua nilisaini na kuisaini kwenyewe sikuelewa ni nini kilifanyika hapo mbele ama ni nini kiliendelea hapo, ndio nataka nijue na uniambie ukweli wako juu sitaki kukasirika.
Sasa ukweli wangu.
Ikiwa kuko na kwenye ulimpeleka, mi niambie leo nielewe. Usinifiche hata kitu, niambie nielewe.
Siwezi kuficha mama. Jue ni mama yangu.
Niambie tu, mimi nakusikiliza.
Umenipea msichana wako, tumekaa naye miaka hii yote.
Ehe.
Tumevumiliana mpaka nimechukua mchukuu nimempeleka kazi nje, na si eti nimemuuza.
Ndio.
Ile kitu yenye msichana wako hainielewi ni eti kusema ati nimeuza huyo msichana. Sasa mimi najaribu.
Tunaweza kufikiria hivyo juu ama tu, ni ukweli ni kitu kimeendelea juu ukiambiwa mtoto upeane simu apigiwe unakataa. Ukiambiwa tuonyeshe hiyo mdosi wako unakataa. Sasa tuna shida, unafanya nini? Ni kuonyeshana kuko na kenye kinaendelea hapo katikati. Hebu tufafanulie juu hatuelewi.
Mama, juu niko nayo hapa, sina mengi na sitakwambia ile ya uongo. Mi ishu yangu ni niliambia hata msichana wako, ishu yangu ni kwamba Mnipe time nishughulike nipate hao wakubwa wangu. Juu hata leo asubuhi nimemwambia, leo ni ile siku yenye wanafunganga Saturday saa 6, na juu umekuja umefika asubuhi hii, siwezi kuamsha umetoka huko kwote umekuja umelala, nikuamshe nikuambie tuende. Lala usingizi yako ishe, kama bado ungali hapa na siku mbili tatu, utaenda kwa ofisi na wewe tuulize wakupee hiyo namba, alafu tupige. Kama watatupea namba, tushughulike tujue huyu mtoto ako namna gani huko. Juu hata mimi mwenyewe bado nashughulika.
Wacha nikuambie, sikatai kwa yoyote unasema, yote ninaielewa na inaniingia kwa kichwa. Kitu iniingii ni kwenye utaki mtoto tushike simu tuongee naye, ama tusikie kama ako safe ama hayuko safe. Hapo ndio tunataka kuelewa.
Sasa ile kitu yenye nilikuwa nataka ni hata mimi mwenyewe nashughulika upande wangu kivyangu, yani upande wangu mimi nashughulika juu chini kulingana venye nitaweza nipate ile namba, alafu hata nitaenda na msichana wako. Juu nilikuwa nasikia akisema oh, sijui mambo na polisi, nikamwambia ni sawa kama mmechukua hiyo advantage kwenda polisi, haina shida.
Kuko na kitu sikuelewi nayo, unarudia tu pale ati mimi nashughulika. Sioni kushughulika. Juu ungeshughulika saa hii ungeniambia hii ndio simu, hii ndio namba yake, mimi nipige mwenyewe. Utaki kushughulika, ni kuonyeshana kuko na kitu unaficha, na juu unaficha sielewi, ninakasirika na hasira zitapanda, na zikianza kupanda tu hivi mambo itakuwa mzuri.
Sasa mama, utanisamea hapo hivyo, sijaficha kitu, sijaficha hapo kitu. Kuna kitu kuna
Hebu fanya vizuri, niambie ukweli wa mambo nielewe, na ndio nijue kenye kiko pale katikati, ndio niweze kusefu hii maneno.
Ile kitu yenye iko mama, ni tuamke Monday asubuhi twende mpaka kwa ofisi. Tukishafika kwa ofisi, niwaambie mdosi ndio huyu mwenye anapeleka watoto huko, mimi kazi yangu ni kumletea mwenye anapeleka mtoto huyu, atupee namba ama sio kazi hiyo hivyo, tufanye vile tutajua juu chini, mtoto wetu arudi.
Wacha nikuambie, kuko na kitu unanisunguza. Hakuna vile unaweza kupewa kazi na mtu ya kutafuta wasichana na mwishowe una namba ya hiyo mdosi unipatie, ama una namba na una namba, sikatai, na una namba ya kwenye mtoto alienda.
Tumejaribu hiyo namba ni mteja.
Hapo ninasikia kama unanikoroga kichwa, nasikia vile kitu kichwa kinaendaga ziz, nasikia unanikoroga. Hebu niambie mzee mzuri, tuelewane juu hapa tukikataa kuelewana sioni kama haiwezi kuisha vizuri.
Mama, sijakataa mama, ile kitu yenye tutafanya itaisha mzuri.
Sasa fanya vizuri, ongea ukweli wako, ama nipe hiyo namba niweze kudili na ule. Sasa wewe nitakuacha nidili na wewe.
Namba nimepeana, msichana wako nimempea. Namba nimepea msichana wako hata ako naye.
Nikimuuliza anasema namba, unamsunguza unamsunguza, unamwambia hapana, utatafuta utatafuta.
Leo leo ameniitia, leo tukiwa tunatembea tumeenda kwa hoteli kukula.
Leo ni uongo, aja ameniambia hakuna namba. Si tumeongea naye hapa na ukasema utanipea ukweli wa mambo na hakuna ukweli unanipatia. Mimi sijui kama tutaelewana kitu, sijui, sielewani na wewe, mi sioni tukielewana.
Sasa leo tumeongea na yeye, tukaenda kwa hoteli kukula, akapata watu wengine akaniletea. Sasa ikabidi nikubali yote.
Hapana, hapa ni uongo unaficha, kuko na kitu unaficha na uko na uongo wako umejiwekea. Mimi nasema hatuelewani. Fanya vizuri, niambie ukweli, na ukikataa hivyo, hii ni police case. Na sitaki kuongea na wewe saa hizi, hata nimesikia kichwa yangu kama imeruka. Maneno hiyo siitaki tena. Hebu hii maneno ikomee hapo na usinieleze kitu kingine, sitaki.
Mama sasa
Hii ni police case sasa. Nimekupembeleza nikakutegea masikio yangu, hutaki kunisikiliza. Sasa tutafanya hivi, tutaamuka twende police case. Hiyo ni police case sasa. Hebu hapana, tutaenda.
Mama itabidi nikubali. Sasa si nimesema nitakubali. Juu mimi sitauza mtoto.
Utakubali twende polisi? Ah, hapo hakuna shida.
Sijakataa.
Ikiwa utakubali, ukifika huko ninajua nitaona mtoto yangu, si ndio?
Nitakubali twende. Sijakataa tutaenda.
Sasa sikatai, amuka twende.
Ama tutaenda.
Nataka uamke twende. Juu sasa hapa hata nikikuongelesha si, tutaenda tuende tukaandike OB na ulale huko mpaka Monday utanirudishia utaniletea mtoto yangu Monday.
Saa hii.
Si tutaona Monday?
Na si kuachia mtoto wako mboga.
Hata ikiwa hakuna nitajua vile atakula na vile atakaa. Sitaki kusikia maneno ya kukula. Hata siku ile nyingine sio unamlishanga, ni mimi nilimzaa ninamlisha. Usiniambie maneno ya kumlisha.
Mama sasa mtoto akaleta shida ukasema mambo mengine.
Wachana na mtoto, nimekwambia maneno yako sitaki na usiongee tena.
Sawa mama, nimesikia.
Mama, sitaki uteseke sana kushika hii simu. Bro, hatujamalizana.
Yeah.
Mimi natafuta mahali pa kuweka hii simu, kipaza sauti. Sijui ndaiweka wapi kwa sababu naona mama anateseka sana kushika hii simu. Nataka
Hata unaweza simama tu hapo umshikie, haina shida.
naweza simama lakini
Simama tu umshikie, mama aongee. Mama ni mama yangu mkwe. Anaweza ongea tu nikiwa hapa, wewe ukiwa hapa. Haina shida juu ni issues family.
Hapa ninasema hivi, kuko na kitu huyu kijana anisugu. Cyrus aniambii ukweli wa kazi.
Ama Riki, kuna hizo mic?
Ah.
Riki, kuna mic?
Ah.
Nipe hizo mic, weka mic.
Huyu Cyrus aniambii ukweli na nimejaribu kumpembeleza nikamtegea sikio langu, amekataa kunipa maneno zote na maneno yenye ninataka hata maneno zote.
Yeah. Wacha tu ikaa hapa, hata mama ongee tu ikiwa hapa itarekodi. Wacha mic nitaweka baadaye.
Unaona sasa hataki kunipea ukweli, najua hataki kunipea ukweli. Mi nimeona kitu kizuri hapa ni police case.
Na akienda huko, najua huko ni mkono
Ya serikali.
ya serikali ni kubwa, ataweza kuongea kila kitu,
Wewe uko ready kwenda kwa polisi?
Mimi niko ready kwenda kusema kila kitu yenye nawaambia na hakuna kitu nitaongezea.
ataongea kila kitu.
Juu mtoto hajakufa, sijasikia kana kwamba mtoto sijasikia kana kwamba mtoto amekufa, sijasikia kwamba mtoto ametekwa nyara.
Lakini ametekwa nyara, si ndio? Haya, ambia mamu ukweli nani?
Unajua hapo unadanganya, unadanganya hapo hapo, hata akikwambia ni
Ambia mamu ukweli.
Sijasikia hivyo.
kukudanganya, hapa ni uongo natumia.
Wala si kutumia mic, hizi vichwa zimebaki.
Na juu sitaki uongo, niambie ukweli wako, nikutegee sikio ndio tuelewane.
Rekodi na tu.
Juu sioni kama tunaelewana kamwe.
Mama, sasa ile mambo yenye niko nayo tutaongea.
Ni niongelele, niambie ukweli wa mambo ndio niweze ku step down. Sasa siwezi step down janiambie ukweli wa mambo.
Hadi kutumia mic.
Sasa
Hizo vichwa zote mbili
ile yenye nimeongea ni ukweli. Mama, sina ukweli ingine kupita hapo.
Na uko na kitu unaficha, na uko na kitu unaficha, na utapandisha hasira zangu, utainua hasira zangu juu.
Hata mnipeleke wapi? Hakuna kitu naficha mama. Hakuna kitu naficha. Mama, hakuna kitu naficha.
Unajua hujawahi kunijua, unanijua tu, ulinijua tu kukuja kutembea kwangu, si ndio?
Yaani nilikuja nikileta mahari.
Hujanijua nakasirikianga wapi na furahianga wapi, si ndio? Ama uliona furaha nikikufurahisha juu umetembea, umechukua msichana wangu nikafurahi, ukaona niko sawa, si ndio?
Mimi nijua niko na mama mzuri.
Sikuangi sawa, sikuangi sawa. Ukiniambia ukweli nitapunguza hasira. Ukikataa kuniambia ukweli nitapandisha hasira.
Mama sasa.
Niambie ukweli, uniambie mjukuu wangu wako wapi, ndio hasira zangu zitulie. Mimi hapa siwezi tulia kabla
Nani si useme? Unajua kuitika hapa.
Sasa unajua sasa hii mambo yenye mimi nimeambia mama, hatuelewani na mama kitu moja.
hataki kuniambia ukweli.
Mimi nimeambia tu mama vizuri. Mama nipee time au watu hata sasa tukisema tuende huko kwa ofisi. Hakuna mtu amefungua hiyo ofisi. Sasa hii wameshafunga. Sasa hii ni karibu 6. Ofisi inafungwa saa 6.
Unajua huyu ako na kauongo kidogo juu ya nini? Kwa nini namuiti?
Mama, umeshuku huyu kijana.
Ninamshuku saa hizi juu nilianza kumshuku siku ile mtoto alipotea. Juu nikimuuliza mambo ananisunguza ananisunguza, nasikia kichwa yangu inakorogeka. Sasa sitaki hiyo,
Na tuliongea tu na mama vizuri. Si eti hata tunamzungusha.
hakuna ukweli hujaniambia ukweli wa mambo.
Mimi nilimwambia, lakini kulingana na ile pressure yenye msichana wake ako nayo ndio inatuma mama pia pressure inakuwa juu, inakuwa juu. Sasa mimi nashindwa kuelewa. Unaona? Sasa nabaki katikati peke yake.
Peke yako.
Najaribu kuelezea, wananipeleka katikati peke yangu. Ni kama mpira, ukipiga mpira hivi weke katikati, yule mwenye atatoka huko aikuze na huyu mwenye atatoka huko, si watatekana waanguke wote na wataumizana. Sasa mimi narudi kusimama niangalie mpira itaenda wapi.
Unajua hapo unatumia uongo juu ya nini?
Unaona?
Mtoto hajakuja kwa mpira, wewe unasema mpira, mimi
Wewe na mpira.
Hapo sasa itabidi nijipange kulingana na mama, itabidi
nasema mtoto. Hapa unanidanganya. Hebu fanya hivi
Story ya mpira na
nimuongeleshe ukweli.
uniambie ukweli.
mtoto.
Tuko kwa uwanja, hakuna mpira, hakuna mpira tunapiga. Nataka kujua mambo. Ungesema mtoto aanguke ningeelewa. Sasa ni mpira, ni kutegana.
Mtoto hajaanguka, mtoto ako kazi mama.
Imekujaje kutegana na mpira?
Si ndio najaribu kukupea yani sambo uangalie hii sambo.
Hapo hakuna jambo unanipatia.
Unaona mpira unakupea for example yani hao wachezaji wanachezanga.
Saa hii nasikia hasira inapanda, sitaki kusikia mambo za mpira, nataka kusikia mambo ya mtoto.
Oh.
Niambie mtoto ako kwa ndege anakuja ama ako pale stage anakuja nimchukue.
Sasa ndio nimekuambia hii mambo yote tuongelee Monday.
Sasa ukianza kuongea mambo yote na mimi sitaki.
Tuongee Monday mama.
Hapo hapo sielewi na sioni kama tutaelewana.
Tu sasa anajaribu kuwaleta karibu na mimi, mnanirudisha penye nimetoka.
Hapo sio kunileta.
Nikiwaleta karibu na mimi, mnanirudisha nyuma. Sasa nashindwa.
Ah, hapo sielewi, sielewi hapo.
Sasa hii familia yangu yote imenigeuka, nitafanya aje juu ya mtoto?
Sisikii na sielewi juu vile unanipeleka ni kama unanibeba mtoto, ni kama ule mtoto wako unaona kama mimi ni yeye, na mimi usioni mimi ni mzee, ni kama mama yako unampeaga heshima, unaongeleshaga mama yako hivyo, unaambiaga mama yako ukweli?
Hapana. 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 Wewe ni mama. Sana. Kwanza mama nakupenda sana sana sana.
Hapana, nakuuliza, wachana na mimi kwanza, mimi naweza kunidanganya. Mama yako unamwambiaga ukweli? Niambie.
Yeah, exactly. Siwezi mdanganya.
Hakuna.
Kulingana venye nakwambia wewe, siwezi kudanganya.
Wewe ni muongo, wewe ni muongo, wewe ni muongo, wewe ni muongo ile mbaya, ile mbaya, na wewe ni mbishi kwanza, unanibishi.
Siwezi kudanganya. Kulingana venye nakwambia, siwezi kudanganya. Sasa mama, fanya hivi. Fanya hivi mama, wewe ni mama yangu. Unajua tukipishana watu
Hapana, mimi sio mama yako, mimi sio mama yako. Kwa saa hii mimi sio mama yako, sio mama yako.
na sasa msichana wako pia, msichana wako pia
Hata huyo nitamtoa kwako, nitamtoa kwako. Huyo si mtoto, mtoto yangu hawezi kaa kwa mtu kama wewe.
mama unaweza
Nitamuuza kwa mwingine, nitamuuza kwa mwingine.
Sasa mimi nitafanya aje?
Mimi nimekuambia, si nimepandisha hasira zangu?
Mama, pole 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 mama, usiongee hivyo, pole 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 pole.
Nimekuambia kuanzia leo, leo hata lala kwako, utalala ndani na mtoto yangu nitoe niende naye ushago, ninaenda na yeye mpaka siku ile nitapata mjukuu wangu na hatarudi kwako milele.
Pole mama, usiongee hivyo. Pole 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 pole, usiongee hivyo mama, usiongee hivyo, pole. Sasa umenipea kazi kuanzia Monday, mimi nashughulika
Nimesema sitaki kusikia, nimesema mtoto wangu ataenda kuolewa na mwingine mwenye ako na heshima.
mama. Sasa hii usiku nitatafuta mtoto
Wewe una heshima?
na akikufa wataniletea mwili.
Sikuletei, si ninakuwa nimemtoa kwako na nikurudishia mali zako.
Si nimelipa mali.
Hata mali zako nitakurudishia. Hiyo ina shida, tunarudisha.
Hapana, usirudishe.
Nitairudisha, umepandisha hasira zangu, nitairudisha.
Mimi nitawachukua. Mimi nakupenda bado, napenda mpaka na mtoto wako.
Na mtoto nitageuza jina. Mtoto huyo wako nitageuza jina, nimuite bwana yangu.
Mama, mama, mama.
Tunajua hata yeye si alikuwa babu pandi, ataenda babu pandi ingine. Ninamgeuza jina leo hii. Hata napiga simu leo.
Mama, mama, mama.
Hebu nitafute simu.
Hapana, usifanye hivyo mama, ngoja kwanza.
Hapana, hapana, nimekasirika. Sitaki kusikia.
Mama, wewe umeokoka?
Na hii familia yenye
Nimeokoka na nisichezewe.
Unataka kupigia nani mama? Unataka kupigia nani?
Nataka kupigia bwana yangu nigeuze hiyo jina ya baba yake iende kwa bwana yangu.
ati ananinyanga ati achukue mtoto wangu aite bwanake. Mama.
Amenidanganya.
Ah, si ni better mama usigeuze saa hii kwanza.
Hii
Nisigeuze, nigeuze nini?
Wacha tumalizane mambo ya polisi kwanza.
hii familia hii,
Nimekuheshimu sasa, juu nimekuheshimu,
Kujua ako wapi.
hii familia hii.
wacha nitulie na hasira nione kama itarudi chini kidogo,
Hii ni
Mama, unataka kugeuza jina.
na ni kimya kidogo.
anasema mkubwa, acha nikwambie mama sasa ameongea na hasira, lakini pole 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 mama, pole.
Nakasirika, hata sitaki uongee, sitaki uongee. Unyamaze, unyamaze, unyamaza tu, sitaki niongeleze.
Nimekubali, pole. Lakini sasa usigeuze jina. Wacha tu mtoto wangu aitwe wangu.
Ningegeuza na huyu kijana amenifanya mzuri, nimesikia roho yangu inaanza kutulia
Pole pole mama. Usigeuze.
Mamu
kidogo.
Asante, asante, asante.
wewe kama aelewe, acha mimi nikuje tumalizane.
Nimeanza kutulia roho kidogo. Unasikia vile ameniambia?
Tuliza mama, tuliza, tuliza, tuliza.
Na sio wewe unanituliza, sio wewe unitulizi.
Oh, sawa, sawa. Lakini sasa hii mambo itakuwa tu mzuri. Usijali mama, hii mambo itakuwa mzuri.
Mpaka uniambie ukweli.
Hata msichana wako ndiye alikosa kukupigia simu ukuje. Mimi sikuwa nataka kukupigia simu.
Hapana.
Nilikuwa nimemwambia hii mambo tutaongea mimi na wewe.
Unajua mimi nasikia kama ni kelele. Nasikia kama unaongea kelele hata ninataka kufunga masikio.
Sasa hii familia yangu hii itakuwa namna gani hii familia yangu hii? Itakuwa nakaa na mashida hivi kweli? Hii kazi imeniletea shida kwa familia.
Haya, sasa mimi nimekuja. Kaa chini.
Okay, sawa sawa mkuu.
Hutaki kuongea ukweli. Kaa hapa nani? Mama. According to mimi, so venye nimeona hii mambo. Wacha tufanye hivi. Mimi kusema ukweli. I have tried. Nimejaribu aongee ukweli, lakini hataki kuongea ukweli.
Amekataa.
Unajua we don't force people to, hatutamlazimisha aseme ukweli.
Na ndio napandisha hasira zangu, inafika kiwango ingine nasikia kama masikio italipuka.
Na penye kuna tu penye mahali ataongea ukweli. Sababu sisi bro hatutakupembeleza.
Sawa. Lakini hata kama mtu anipembeleza, mimi nawaambia tu ukweli.
Mama.
Mtoto hajakufa, mtoto sijauza, mtoto ako. Ako kazi.
Unajua mimi naona vizuri vile unaongea ni kutusunguza.
Nani Riki?
Naona vizuri ukienda ndani.
Hiyo namba ingine uko nayo? Hebu pigia hiyo nini huyo askari wetu atatuwekee tu huyu jamaa tu akae tu huko.
Ukienda ndani.
Nani Keti amesema ameenda, Keti amesema ameenda kuripoti, ndio?
Naona vizuri akienda ndani. Ameenda kuleta askari tu ambebe.
Wacha aenda report hiyo nini tumekuambia utaki kusikia. Wacha Keti a report, wewe ulale huko leo, sawa?
Sawa.
Nimpe heshima na heshima yangu nimesikia
Yeah. Ulale huko leo.
Na bibi yangu atakula aje?
ni kama ikutoshi.
Wacha tutamnunulia chakula.
Wewe urudi ununulie bibi yangu chakula.
Tutamnunulia, nitamnunulia.
Wewe ununulie bibi yangu chakula.
Nitamnunulia, sawa? Nitamnunulia.
Kwani kuna mpira inaendelea hapo katikati?
Hebu niulize, anauliza hiyo swali kwa nini? Huyo mtoto wangu kabla nimlee aende secondary, aende college, si alikuwa ananikula? Hata leo atanikula.
Alikuwa anakula lakini mama.
Hata leo nitampea chakula, usijali. Hiyo maneno wachana nayo.
Alikuwa anakula lakini mkubwa kusema ati ananunulia bibi yangu chakula.
Alisema atanunuliwa, hakusema ananunua.
Oh, atanunuliwa.
Si unasema atanunuliwa?
Ya, atanunuliwa.
Atanunuliwa. Hakusema
Lakini basi tukifika huko sasa mimi mwenyewe nitatafuta namna vile atakula. Ama itakuwa aje?
Mpaka uongee ukweli ndio tuelewane.
Nani sikiza. Sasa wacha kufuatana na maisha yenye itakupeleka mbio, sawa?
Bwana bibi yangu bwana na mtoto wangu bwana.
Nimekwambia huyu anabishana na ni mbishi
Si unabishana.
Bibi yangu na mtoto wangu bwana.
Mamu, wamezaa na yeye mtoto, nasikia wamezaa mtoto mmoja.
Na huyo mtoto nimesema hivi juu nimeangalia nikamuona, nilikuwa naona kama ako na ndoto nzuri ya kukaa na msichana wangu, naona kama nitoe msichana wangu huko.
Haiwezekani mama.
Na hiyo mtoto
Haiwezekani.
Mamu, walikulipa mahari, walikulipa mahari.
wenye wamezaa aliniletea kidogo, akaniambia kaa mamu, hii ingine nitakuja kunipembeleza na kunidanganya.
Nimelipa kila kitu.
Sasa ndio nimeona uongo ndio hiyo. Uongo ndio hiyo.
Huyu ako na wazazi wake wote.
Hakuna uongo.
Hakuniletea wazazi, si alinidanganya danganya hivyo, akaniambia hiyo ingine wazazi watakuja.
Sasa mkubwa, sasa umekuja hapo, wacha nikae vizuri kwanza.
Kaa.
Wacha nikae vizuri. Hilo yangu najua sasa zingine inafikanga mahali nataka kuleta aibu, lakini iko sawa. Sasa wazazi wangu ndio nilikuwa kwa plani ya kuleta. Sasa nilikuwa nimekaa nimefikiria hii mambo inanipeleka hivi hivi, inaniharibia mipango ya mbele. Hapo mbele nilikuwa nimetarajia tuseme hapo mbele, yani mwezi ijayo hiyo. Si tumeanza sasa Januari. Hiyo mwezi wa pili watoto wakisharudi shule. Aka kijana kangu nione kameenda shule. Alafu nianze process sasa ya kuleta wazazi wangu.
Niwapeleke kwa kina mama huko.
Kwa kina mama.
Yeah.
Haya, hiyo sahi haitusaidii hapa. Sawa?
Sahi kitu yenye tuko nayo issue.
Watu ya here tunataka kujua nani. Haya, sisi hatutakuuliza tena, sawa? Tumekuuliza ya kutosha. Tulianza hii mambo saa ngapi? Saa 6, si ni kweli?
Saa 6.
Wakati niliwapata kule ilikuwa saa 5, si ndio? Saa hii ni saa 12 inaelekea, si ndio? Saa 1 na haujasema ukweli.
Hajasema ukweli.
We have tried to convince you. Tumejaribu kuconvince, umekataa. And we are not forcing you again. Namba zenye mama ametupea hapa namba za nini za uongo.
Mumepiga?
Hizo namba ziko sawa, ni za huko ofisi.
Tumejaribu kupiga namba za ofisi za anasema ni za uongo. So
Sasa juu wamefunga simu, mimi nimewaambia tutafanya juu chini tuende huko si wenyewe.
mama, tufanye hivi. Kama hawezi ongea, let us do this. Leo ni Saturday, si ndio? Na akienda huko ndani atakaa leo yenyewe, kesho Saturday, Sunday, alafu tumchukue Monday, si ndio?
Takaa kesho, kesho kutwa. Kesho kutwa.
So tukimchukua hiyo Monday tutafute hizo ofisi. Si ni kweli?
Sawa sawa. Nitatulia kidogo juu umeniongelesha.
Yeah. Mama tulia. Usikuwe na shida.
Na Sunday ninaenda kanisa. Unaona leo, kesho naenda kanisa, leo ni Saturday. Nitaenda kuomba hii maneno ndio ikuje vizuri. Juu hata akidanganyana, najua Mungu wetu anapinduaga kenye kimewekwa, kimegeuzwa, ataigeuza.
Ataigeuza, si ndio?
Ataigeuza.
So hatutakulazimisha. Mama, umeokoka?
Nimeokoka mimi.
Mama, kama before that mimi nataka kuomba kitu kimoja. Mimi nilikuwa nataka before tumalizie hii mambo, kama unaweza tutuweka mbele ya Mwenyezi Mungu polepole, ama uko na kabibilia utuambie kavasi kamoja kama unajua, na kama haujakashika pia utuombee tu kidogo, alafu tumalizie hii mambo.
Sawa sawa.
Yeah. Nitakupea hii simu. Kama hujashika vazi yoyote, unaweza tu tuombea. Useme, ama kama unakumbuka yoyote kulingana na hii mambo utupee, basi from there tufunge. Huyu jamaa tukingoja Keti alete ile Kenya analeta, yeye apelekwe huko, tukutane na yeye Monday.
Kenya ningesema kwa Biblia, kitabu cha Mungu kinasema hivi. Kinasema mambo yote imeyofichika itawekwa kwa wazi. Na juu ameificha, najua Mungu anaiweka kwa wazi. Na juu itawekwa kwa wazi, lazima tutajua kenye kimefichwa.
Kimefichwa.
Hiyo ndio nimesema.
Kumbe
Na kitu kingine tuombe, ndio Mungu naye afungue njia.
ni ukweli.
Haya.
Yeah.
Na tuamini na tuombe.
Thank you.
Baba
Nani? Kaa hapa chini.
Oh, ni hapa tu hivi.
Usidhani ati nitafunga macho sana.
anataka kutoroka, anataka kutoroka.
Riki.
Siwezi toroka juu bado tunaenda mbali. Police station sio karibu na sio kwenda ati naenda kukula huko, naenda kulala njaa. Si mtafutie kitu ya kukula kidogo.
Sasa nina
Tulia bro, tulia uombe bro.
Mama, nani Riki?
Sasa tunataka kuomba.
Wacha kitu tuiname na tu. Akifanya hivi usitubebe wajinga. Mama, tuombe.
Tuamini na tuombe.
Mama kidogo.
Tunakushukuru.
Sasa mama ukiomba si utaniombea hata mimi.
Nani, wacha ujinga nani, wacha kutubeba ufala hapa.
Bro, nyamaza waombe bwana, ni nini wewe?
Tutakutandika hapa saa hii.
Sasa si wananiombea.
Wacha kutuletea ujinga, tunataka kuomba hapa na unaongea ufala hapa.
Sawa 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 mkubwa, sawa mkubwa.
Baba, tunakushukuru na kukuinua. Tunajua huyu kijana hii kichwa yake ni ngumu zaidi. Tumejaribu kumuuliza ukweli, amekataa. Na tunajua wewe Mungu unageuzanga kenye kimegeuzwa. Geuza hii maneno ikuwe wazi. Na ukifanya hivyo Bwana, sifa na utukufu zikurudie. Baba, tukitembea wacha tutembee kwa uwepo wako, tukikaa tukae kwa uwepo wako, na tukifika nyumbani tutashukuru jina lako na kuliinua. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Amen. Okay, my people, mimi nimesema thank you. Mimi nimesema asanti. Wacha kama tumejaribu kumwambia aongee ukweli, yeye mwenyewe anaendaenda hivi.
Amekataa.
Amekataa.
Sasa
So let's, kuna kitu mama ya kumaliza. Umemalizia wewe mambo ya kuongea?
kitu ningemalizia nayo, ningesema tukimpeleka ndani, ukweli wa mambo utatokea. Na ninajua atasema ukweli, wacha tumpeleke ndani.
Utatokea. Wacha tumpeleke. So mimi nimesema thank you mama, hata sitakuhitaji ukue hapa. Mimi nitasema thank you, mimi nitakusalimia nikwambie mama, chukua zilizo zako.
Amen.
Chukua tu zilizo zako. Sitaki aanze mambo yake pale, mimi nitakurelease mama.
Sawa, asante.
Niko na yeye mama.
Asante.
Wacha tungojee Keti akuje, ama kama pia utataka kufika kwa polisi, lakini mimi nitakwambia mama, nani, toka mama apite. Toka mama. Let me give mama, nitakupigia simu sawa?
Sawa, sawa.
Namba yako niko nayo.
Haya, asante.
Na mimi nitakupigia simu.
Nimeshukuru.
Asante mama.
Hakuna dime.
Tumekuelezea nani?
Umenieleza mkubwa.
Umekataa, si ndio? Sina lingine. Wacha nikuforward kwenye una have kwenda.
Nina ukweli.
Sawa? Mimi nimesema thank you for the time you have been as my people. We have tried, we have really tried. Simu yake niko nayo na mimi siwezi achilia. Wacha Keti akuje na mambo ako nayo, tumforward huko mbele, tuchukuane Monday. Monday asubuhi ndo tutaanza kufanya hii mambo, tukutane penye tunakutana na tuone mambo itakuwa namna gani. Wacha tupatane next time, whichever time you are watching this video. Wacha tuseme bye bye.